Hiyo nikaangalia moyo wako nikaona Mungu anakupenda sana.
Napokea.
Nikaona kwenye moyo wako imeandikwa hapo kwenye kifua mtakatifu. Kati ya watakatifu upo.
Napokea. Napokea.
Kati ya watakatifu upo.
Pokea.
Kati ya watakatifu upo kwa jina la Yesu.
Baba, napokea.
Naona kuna uonevu fulani ambao ulikuwa unapita. Na uonevu ukawa unapita, ukawa unapita, Mungu akaniambia mtabirie. Akaniambia toa hela kwa sababu kuna hela ambayo anahitaji lakini zinakuwa zinachelewa. Kuna sehemu alikuwa anataka, anategemea atapata hela lakini zinachelewa. Akaniambia angalia. Nilipoenda nikaangalia hapo, nikaangalia kaskazini magharibi, nikaona shamba. Karibu na shamba nikavuka. Nilipovuka nikakutana na sehemu kama nyumba. Nikakuta kuna mtu mrefu mrefu. Nikakuta kama duka. Nikakuta karibu na duka. Nikakuta mtu fulani ambaye anafanya hivi. Ana hasira.
Ndio.
Ana hasira.
Ndio.
Ana hasira. Ana hasira.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ni kweli.
Ana hasira, anasema yani wewe ngoja.
Kweli.
Yani wewe ngoja. Yani wewe ngoja.
Wai.
Nikaona anauza vitu na nikaona duka inakufa kufa. Nikaona duka inakufa kufa. Haina vitu tena. Haina vitu tena. Haina vitu tena.
Haina ni kaka yangu.
Mungu akaniambia, wewe achilia neema ambayo itabeba mwenye hii pesa, ambayo itaenda kwa mkono wa huyu mama ambaye ndio kiongozi wa ile, kwa sababu kuna kitu ambayo kiliwahi kutokea. Namuona mtu ambaye aliwahi kuharibika akapotea. Kuna mtu ambaye aliwahi kupotea akapotea kabisa. Edward, Edu, nani huyo? Edu, Edward, Edward, Edward amepotea.
Edward shemeji yangu amepotea.
Suka paradaso.
Kaboseke pai. Amepotea. Shemeji
Naona miaka mingi nikaangalia nini kilisababisha, nikaona nikaona watu waliosababisha mauti kwa mtu mwingine walisababisha kupotea kwa mtu mwingine.
yangu. Mume wangu amefariki. Mume wangu amefariki na shemeji yangu mkubwa. Shemeji yangu mkubwa amefariki na mume wangu akafariki. Ndio. Ndio.
Roho Bwana akaniambia fuatilia Edu. Nikamwona Edu, nikaona kwenye misitu, nikaenda karibu na msitu, nikakuta kama vitu amechanganyikiwa. Wakati anachanganyikiwa, nikawa nataka nimvute. Wakati namvuta akaja kidogo akakimbia. Alipokimbia akakimbia kwenye ziwa. Ile ziwa inaitwa Ziwa Manyara. Baadaye nikamwona mto Umbu.
Ndio, alienda na mtu wangu akapotea. Alienda mtu wangu akapotea. Nafahamu hata mpaka nyumbani kwake alikokuwa anaishi. Mtu wangu. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakutana na mbwa fulani, nikaona huyo mbwa anatembea naye, nikaona sasa hivi nikatafuta mtombo, hayupo. Nikaona anazunguka kwenye mitaa, kwenye vijiji, pembeni mwa ziwa Manyara, pembeni mwa ziwa Manyara, pembeni mwa ziwa Manyara na Mbulu, anatumikishwa lakini hajui chochote.
Ndio, huyo Mbudu ndio, ni kweli huyo Mbudu.
Mbulu
Amemwacha hata kijana mmoja yuko Lurumeti ambaye hatufahamu sisi.
anasemaje?
Yuko Lurumeti lakini hafahamu babake mahali alikoenda.
Parakadoso. Yes, ashirani. Mungu anaenda kufungua maisha yako.
Ndio baba.
Leo hii nakupa hii hela. Hii hela nimeachilia kufanikiwa kwenye familia yako. Hii hela nimeweka kutowekewa kwa pesa kwa wale wanaowatesa nyinyi. Katika jina la Yesu. Jesus. Prophesy the day, go deeper, go deeper, too much. Nije kwako pia eh? Naona wakati fulani, ngoja nikukumbushe, ngoja niongee kwa zamani. Naona 84, 84, 1984. Nani ulikuwa na ujauzito wake? Okay, anasema ni wakati gani 84, maana mimi sikumbuki. Wakati Sokoine alikufa. Sijui Sokoine. Sokoine ulijifungua mtoto akafariki.
Nilijifungua mtoto akafariki.
Yes, sir. Naona mwaka huo kuna kitu iliingia. Huo ndio mtoto alikuwa mtoto wa kwanza kabisa.
Wa kwanza. Ndio. Na nimepigwa na ng'ombe.
Naona Wakati huo watoto waliokuja kuzaa watoto wengine, naona 84, naona unakuja kujifungua tena kwenye 86 na 7 na 7, naona na kuendelea.
Ndio.
Nikaona chimbuka ya matatizo, nikaona 84 wakati kuna mtu alifariki na kuna kitu kilifariki kwako.
Ndio. Ndio.
Wakati wanalia kitaifa, walilia nyumbani.
Ndio.
Search daddy.
Hata niliwaza nikasema ningekuwa na nabii ningejua kifo cha mtoto huyu, maana nilipigwa na ng'ombe na ng'ombe naye akafa na drama.
Mimi uliwahi kuniambia?
Hapana.
Sasa hiyo ndio nataka uthibitishe kitu ya Mungu. Kwa hiyo ninapokuambia pia kuna kitu kinakuja kutokea 1 2 3. Wewe tu wazimu, achana na mambo ya watu, wewe hivyo hivyo. Hapo ilitokea kwa sababu kuna uchawi ambao ulifanyika kwenye boma hapa hapo kwenu. Wakatuma ili ufe, na ilikuwa sio mtoto afe, ilikuwa ni wewe ndio utakuwa ufe.
Ni mara nyingi walinitafuta nife, ni Mungu tu, ni kwa sababu ya Mungu nisingekuwa hai.
Wakatumia vitu ufe. Wakaja wakatumia ile mtoto akasema afe, kwa sababu ilikuwa kuna upinzani kati ya mama mdogo, mama mkubwa na vitu kama hivyo, na hela ambayo ilikuwa naona hela ilikuwa inafukujwa kwako.
Ndio. Ndio.
Naona hela ulikuwa unashika hela mume wako.
Hela nyingi sana.
Prophesy daddy. Go for God.
Kwa hiyo ikainuka wivu, wivu, wivu. Wakasema wakaenda kwa mganga ambaye namjua anaitwa fulani, yuko sehemu fulani. Wakatuma kitu, wakatumia ng'ombe mara tatu.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Ndio hapo Mungu ananipeleka akaniambia, angalia chanzo cha tatizo. Unapoona ufurugu furugu, biashara za watoto zinakufa, vipaji vya watoto vinaharibika, sijui nini, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Nani amezaliwa 89? 89.
98 na 8 na mtoto wa kiume wa 98 na wa 95
98. Ya huyo 95 nishamsema huyu.
Godfrey.
Naona huku mbele.
Mbele 98 kuna 2006. Wa
Naona mtoto aliyefuata hapo kuna neema. Yaani baada ya kufariki, ile mimba kuharibika, naona kuna mtoto naye ikawa kuna shida katika ulimwengu wa roho, na ana shida kubwa katika ulimwengu wa roho.
Einoti. Einoti. Einoti.
Na hiyo shida yake, vita yake ni kubwa katika ulimwengu wa roho, lakini ni kwa sababu ya mtiririko ile vita ya zamani ambayo maana yake ilitakiwa naye angetoweka, na ndio maana vitu vyake vyote ni vya kufa.
Ndio. Ndio.
Suka balakaso. Na nimefuata katika ulimwengu wa roho nikawa naona chanzo. Chanzo ni hapo. Lakini ukaja nikaona kuanzia watoto hawa wengine ikawa kuna unafuu, kuna unafuu, kuna unafuu. Lakini vita vya ulimwengu wa roho imebeba mtoto wa kwanza, mtoto wa pili.
Nisaidie Baba, ni kweli nisaidie.
Leo Jehova Eloheka, Jehova Nisi, Jehova Yose yenu atapiga radi kwenye chanzo cha ile ajali iliyotokea, ng'ombe akafa, mtoto akafa, ambaye ilitakiwa ufe.
Ndio. Ndio. Pokea. Napokea. Napokea.
Na wakaja waliposhindwa pale ukuu, wakaja uzao mwingine, mtoto ambaye alikuja kumshika, lakini ilikuwa ni shida.
Napokea.
Na ilikuwa kuna mateso fulani wakati wa kujifungua yule mtoto. Lakini nikaona ule uchawi unalia, nikaona kuna paka alikuwa anafugwa, akaja akakunywa maziwa ya mtoto. Alipokuja kunywa maziwa ya mtoto, nikaangalia ule mzee alikuwa ni mzee wa mila, nikaona kuna kitu alikuwa anatengeneza nje, sijui kitu gani alikuwa anatengeneza nje kupitia maziwa.
Walikuwa na jiwe kabla hajaokoka.
Yes. Nikaona vitu kama hivyo, lakini Mungu akaniambia msaidie ile roho ya mauti ya miaka 84 ambayo ilikuwa kitaifa, na ule mtoto ambaye alikuwa unazaliwa alikuwa ni mtoto ambaye atakuwa mkubwa katika nchi.
Nisaidie Baba.
Yaani ulikuwa umzae waziri ya kichawi itaenda kuvunjwa na Mungu atakuja akishaondoka huo mdororo na hiyo kitu ambayo ilikuwa inafanyika miaka hiyo, utashangaa watoto wote, hata huyo wewe ndio Inoti ambaye ndio alipokea badala yule mwingine.
Na bado wanatufuatilia.
Kwa hiyo mambo yake yote akishika hata kizuri, baada ya muda inatoweka. Akiwaza hata vizuri, baada ya muda inatoweka. Ni ile roho ile ile ambaye inatafuna, inatafuna. Lakini leo Mungu amegundua chanzo, Mungu ataondoa. Na kuanzia hapa nitakubatiza kwa maisha mengine ambaye katika familia yako atatokea majenerali wa jeshi, watatokea wabunge, watatokea kwa sasa, watatokea ile roho ya mauti. La kapasobrare
Jesus.
Shoan kama tai, yani unapaa kama tai.
Napa baba.
Nikaona wakati unapaa, nikawa nasema ese nampenda, ese nampenda. Mungu akaniambia lakini sio kwa faida yako mwenyewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nimemwandaa kwa ajili ya familia yao.
Ame baba, ni kweli baba.
Kwa sababu familia yao ni duni na yeye ndio nimempa nyota, na hata kuokoka ni yeye nimempa kuokoka.
Ni kweli. Ni kweli.
Hakuna mtu mwingine aliokoka.
Ni kweli.
Akaniambia kwa nguvu hii atatumikia huduma neno na maombi, lakini kwa faida pia ya familia.
Yes, Papa. Yes.
Robo saya lokoporote kasabada la na naona, ngoja nikwambie kitu naona, ngoja nikwambie kitu naona kabisa.
Rima siki ripa kata fire. Yes, Papa. Yeah. Yeah.
Kitu nachoona, wewe ni Mnyaturu. Wakati nikaangalia Mnyaturu, nikaangalia Singida. Nilipokuwa na search anga la Singida,
Baba.
nikaona Singida ya kaskazini.
Eh, Baba.
Nikaona kwenye Singida ya kaskazini kule kijijini, nikaona kule, nikaona sehemu wanaita Ilongero.
Eh, Baba.
Nikaona sehemu naangalia Ilongero, nikaona sehemu wanaita Kijota.
Eh, Baba.
Nilipoangalia Kijota nikaona sehemu inaitwa Mtingo.
Mtiko.
Mtingo.
Eh, Baba.
Nilipoangalia Mtingo nikakukuta.
Sema Baba. Pata, pata nabii. Pata babangu.
Nilipokukuta Mtingo nikaona kuna wakati fulani kwenye familia kuna mtu anauza mafuta ya alizeti pale barabarani.
Ni mjomba.
Mjomba wako anauza mafuta ya alizeti barabarani.
Tabiri baba. Sema baba.
Nilipoangalia alipokuwa anauza akaja, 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 nikaona vitu fulani fulani, nikaona pia na mke wake sio sawa sana.
Si kweli baba, mwanamke alikosa mtoto.
Alikuwa yes, nikaona kuna shida fulani kwenye ndoa. Nilipoangalia kule kwenye familia, nikaja Mtingo, nikawa nakimbia kimbia, nikawa nakimbia kimbia, nikakutana na hospitali. Wakati nimekuta hospitali ya Katoliki.
Yeah, baba.
Nilipokutana na hospitali ya Katoliki nikapita kama mita 100.
Kweli baba.
Nilipopita mita 100 nikakuta kwenye baba moja ana trekta tatu ambaye amezungushia nyumba yake fence. Wakati amezungushia nikaona njia inashuka. Wakati inashuka nikaenda kwenye boma lenu chini hapo kidogo.
Hapo hapo baba. Oh, pata baba. Kweli baba.
Kuna wakati fulani nikaangalia, nikakukuta, nikakuta dada, nikakuta mama, nikakuta Ana
Ana ni bibi yangu. Ni bibi yangu.
bibi yako.
Eh, baba.
Nikatoka, nilipokutana na hapo na kinana, kuna wakati fulani namuona Ana kwenye miaka 89, miaka 89, miaka 89, miaka ya 90, 94, 95, namuona Ana anashuka kama kuna mteremko. Wakati anashuka kwenye mteremko, nikaona bonde limepasuka linashuka, na ile bonde linashuka mpaka sehemu anaita Mbamba.
Eh, pamba baba. Ay, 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 ay. Power. Sema babangu.
Nikakuta karibu na ile bonde, nikamwona huyo bibi anakuja anaokota okota kitu kuni sehemu anaitwa Maliasili.
Eh, mali asili baba. Pata, pata nabii. Ah, baba ni shida.
Mungu akaniambia mwambie huyu mtoto ya kwamba nimeamua kumbariki, na wakati nitambariki kuna siku atasimama. Naona kuna mashine ambayo itakuja kutokea miaka kama 5 sasa, ambayo itakuwa ni ya familia ya kukomboa alizeti.
Asante baba. Napokea. Napokea nabii. Napokea.
Nabii, napokea baba. Asante nabii.
Mungu ananiambia umeinuliwa.
Oh, napokea.
Akaniambia nimeamua kuachilia ili kuwashangaza.
Oh, napokea baba.
Akaniambia nimeamua kuachilia ili kuwashangaza.
Napokea. Napokea nabii.
Kashangae! Pokea, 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 pokea. Receive! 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 Huyu hapa anajaza hiyo power.
Napokea, napokea. Ripa pa pa pa. Rimasikiripa. Yaraposikiria. Yesu. Rapa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Yeah! Yeah! Ripa mama mama.
Nakwambia njoo hapa, njoo, sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Nimekuangalia usoni nikaona una uhitaji wa mume kwa sababu simuoni mume wako. Yuko wapi mume wako na ulikuwa na mume?
Tumetengana na kama mwezi.
Mmetengana lini? Mimi nilikuwepo. Nimejuaje? Sasa namuona alikuwa na mume lakini sasa mbona simuoni machoni? Yeye namuona na mume lakini ana uhitaji wa mume. Sasa anashangaa na ana mume lakini anahitaji wa mume. Dada, kuna roho fulani ya kichawi ambayo imekuvaa kwenye uso. Unamfahamu Lucy?
Mamangu
Mamako ndio Lucy? Aliachwa mwaka gani? Au uko na baba yake?
yupo na mume,
Yuko na mume? Nani alikuwa mlevi?
babangu.
Baba yako? Mama ndio yuko mchafu mchafu.
Deliver her, Daddy.
Mimi niwahi kukaa na huyo mlevi ya kukunywa pombe. Nimejuaje? Nataka, kwa nini nakuuliza? Nataka ili nikukupa la Bwana uamini pia na hilo.
Amina.
Ndio kitu ninachotaka. Na kuthibitishia kwanza, kukwambia za kwako. Naona dada, niliona uso wako, Mungu ananiambia mume wako yuko wapi? Na ana mume lakini mbona anahitaji wa mume? Naona kuna mapepo ambaye yamekufunika wewe, kwa hiyo mume wako anakudharau, yani anakuja sasa kama anakukataa. Na amekuvaa wewe, yani una roho ya kukataliwa sasa.
Ni kweli,
Na hii kitu iliwahi kutokea kwa mama yako na baba yako pia. Kuna wakati waligombana, ilikuwa ni shida.
ni kweli.
Na ilikuwa ni baba tu, upande wa baba ndio alikuwa anapitiwa mapepo. Rehema unamjua?
Nani?
Rehema.
Nikumbushe,
Nikukumbushe Rehema. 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 Nani alikuwa na saluni? Saluni. Naona saluni ambao ulikuwa kwenye saluni. Kama ukumbuke nikukumbuke nikukumbushe, niendelee.
nikumbushe.
Nikukumbushe.
Ndio.
Happy, happy, happy. He, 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 H, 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 H. Naona kuna mtu ambaye ana uhusiano fulani na huyo baba ambaye amechukua mavi ya ng'ombe wakaenda wakampaka kwa mchawi mmoja anaitwa Rehema, wakawa wanampaka, wanampaka, wanapaka kitu. Hujamkumbuka huyo?
Rehema ni bosi wa mume wangu.
Sasa mbona sasa una nini?
Nimemkumbuka, ni bosi wa mume wangu.
Yeah. Unajua naposema hata mtu anasema ajui asina, yani unabii unataka kukwama. Kwa sababu sasa inaonekana alafu inazuiwa tena. Unajua watu wengi wanakuamishaga, maana anakuja yeye mwenyewe anakwama. Sasa Mungu naye anaishia ulipo. Lakini ingekuwa unaufahamu kabisa ufungue, unafunguliwa mpaka saa walifanya, mpaka dakika.
Sema mtumishi.
Naona roho fulani ambao walichukua, naona karibu na hapo Rehema, naona wanaenda kufanya kitu, wakakupaka wewe, wakakupaka, wachukua kamdoli, wakawa wanakupaka matope na nini, wakakuloga, wakakuchafua.
Niliota hivyo.
Uliota hivyo, ndio ilikuwa hivyo dada.
Niliota ninakaribishwa kwenye chumba kilichojaa mavi ya ng'ombe.
Mavi.
Nilikanyaga.
Sasa angalia sasa unabii, nataka ufuatilie.
It's too much.
Kwa hiyo akakuchafua na naona sasa ndio unaogelea kule. Kwa hiyo hata yule baba ana shida, unashangaa tu.
Ndio.
Anakuacha mwenyewe.
Ndio.
Anakuacha mwenyewe.
Ndio.
Leo hii naachilia damu ya Yesu juu yako kuondoa ile mavi yote.
Sema mtumishi pole.
Na baada ya hapa atakutafuta hii yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Wamama changamka. Mpaka kule nakuja mpaka huko mwisho. Are you ready? Are you ready? Okay. Dada, Usiogope, maana naona unaanza kuogopa. Na umeshajipanga kumwacha yule kijana, usimwache. Na ananisikiliza. Kuna kijana unaishi naye na ilikuwa mpango wa Mungu na unajiandaa kumwacha, na hata kama hujamwacha utakuja kuteseka sana. Na niseme kinabii au niseme kibaba? Unajua kibaba maana yake kutia moyo. Kwamba kaa tu utashinda. Niseme kinabii?
Sema kinabii.
Okay. Okay. Kwanza dada yangu, naona utakuja kuteseka na una miaka 19. Ilikuwa sio wakati wako kabisa. Na sasa hivi una mimba. Na baada ya mimba kijana hataki tena. Kwa sababu yeye hakuwa anataka mimba, alikuwa anakutaka wewe. Kwa hiyo upo, lakini ni kwa sababu kwanza ulinzi ulionao ni kwa sababu kuna wababa wako hapa. Hiyo tu ndio ulinzi wako. Kwa sababu hiyo ni sisi ndio wababa ambao tunaweka kivuli, maana mkesha timuliwa hatutadumu. Kwa hiyo hatuwezi kuambia kama kwa sababu tutakuwa mgongo tutakuzuia. Hapana, ni Mungu tu ndiye atakayekusaidia. Ngoja. Wait, wait, wait. Listen. Nisikilize vizuri. Nataka usaidike, chap. Nataka usaidike. Nataka usaidike. Huyo kijana ana mwanamke mwingine na ana mtoto ambaye ana muda kama ana mtoto wa miezi 7. Mtoto wa miezi 7. Kwa hiyo alikuchukua kimapenzi, sio kwa sababu ya kuoa. Yule ndiye alikuwa na mpango naye. Wait. Ngoja. Usile, nataka nikusaidie. Tulia. Tulia. Tulia niseme siri zote. Unajua sasa mtatuchukia sisi manabii kwa sababu sasa sina jibu. Sasa mtoto kama huyo namuona, naona huyo kijana baada ya mimba kuingia, baada ya 1, 2, 3 amekwambia tutoe. Sasa nikwambia mtoe mimba. Na alikuwa kuna hela ilitafutwa kwa ajili ya upewe ukatoe, ukakataa. Na mama yake naye alikubali atolewe mtoto. Kwa hiyo sio boma nzuri na siwezi kukushauri kwa sababu unajua Ukristo wanaogopaga eti mtu ukishaoa kwa sababu eti umesha kufanya mapenzi na mtu eti ndio kifungo ukaa hapo ufia. Wewe ujinga, upumbavu. Mzazi gani anakubali mwali wake amwambie toa mimba alafu na mzazi si anakemea? Mzazi angesema wewe mtoto hiyo kitu kwanza angemuita huyu njoo, achana na huyo kijana, njoo kwangu. Wamama si ndio mnafanyaga hivyo? Lakini huyo mama anasikia sauti yake anasema wewe, naona kwenye simu wewe dada, kwanza unamtesa mtoto wangu. Alikwambia wewe unamtesa mtoto wangu, alafu nimeshakopa hela ili ukatoe. Alikopa hela huyo mama. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Usilie mwanangu, tulia, nikwambie neno la Bwana. Ngoja nikwambie neno la Bwana. Na wasamehe wote. Jana nasikia Mungu anawasamehe. Nasikia msamaha Mungu unapita kwa sababu hukukubali. Lakini kitu Mungu ananiambia, kama unataka kuishi, kimbia aliko mama yake, nenda kakae pale ujifungulie hapo. Maana ukijifungua tu popote utapata shida, kwa sababu naona siku zingine hata hakupi chakula. Ni ile tu anatuogopa wazee hapa, lakini hakupi hata chakula. We mama, Mungu anaenda kubariki mikono yako. Naona utakuja kuwa na pesa nyingi sana. Kitu ambacho Mungu ananionyesha ni hela. Hela.
Napokea.
Pesa.
Napokea.
Naona kwenye familia. Nilipoangalia familia, nikaja nikakutana na familia nzuri sana, wanajitahidi, wanapendana. Lakini nikaja nikaona baadaye yako, nikaona siku 1, 2, 10, 20, 100, 300, 400, 500. Naona siku 100, 500. Yaani kama mtiririko, kama kitu kama mwaka na siku kadhaa, unakuja kuwa na hela yako ya kutosha kabisa.
Napokea. Napokea.
Unakuja kuwa na hela ya kutosha.
Napokea.
Unakuja kuwa na hela ya kutosha.
Napokea. Napokea. Napokea.
Napokea, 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 napokea.
Oh my God.
Ah! Napokea, napokea, napokea. Asante, asante, asante.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kitu naona Mungu ananiambia nitambariki kwa sababu ni tofauti. Moyo wako ni kituo cha Mungu katika ile familia.
Napokea,
Naona moyo wako Mungu ameweka kitu. Kwenye familia kuna mtu ambaye Mungu anamchagua anaweka kitu. Naona moyo wako Mungu ameweka kitu. Amekaa kwako, amekaa ndani yako. Oh, masaprada. Na amekaa kwa ajili ya kujibeba na kubeba familia. Mungu ameniambia mwambie aombe, kwa sababu yeye ndio nimekabidhi mzigo kwa ajili ya familia, aombe.
napokea,
Sola solo sola solo salo katara.
napokea, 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 napokea.
Nakupa nguvu, naachilia nguvu ya kusababisha hiyo pesa kutokea.
Baba, ya pesa itokee.
Unajua kitu ambacho naona? Naona kitu fulani.
Nisaidie, nisaidie baba,
Naona kitu fulani. Roho Bwana akaniambia mgaie upako wa kwenda kutengeneza.
nisaidie baba.
Akasema kuna kitu ambacho uliwahi kuanza kufungua duka,
Ndio, ndio, nimeweza, lakini sina hela.
lakini una hela. Naona duka, naona duka. Uliwaza kufungua duka, uweke sukari, mchele, nafaka, uuze. Mungu akanionyesha una mpango na selfu imeshajipanga, lakini hakuna vitu vya kuuza. Mungu ananiambia mpe upako ili akapata hiyo hela ndani ya huu mtiririko wa siku hizi 500, lakini pia apate upako wa kuomba kwa ajili ya familia. Kile ambacho alikuwa anakataa, wanasema ufanye usifanye. Jifungua hakuna shida, na Mungu atakusaidia utajifungua vizuri, lakini hauko sehemu salama. Haupo. Solomon, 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 Samuel, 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 Samuel. Kuna mtu mwanaume jina lake S S S S S ambaye atakuja ataongea na wewe. Naona mguu wake mrefu, mguu wake, na ni mtu yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Hapo ndio utakuja kutokea, na hiyo naona inatokea muda si mrefu. Mwaka kesho ni mwaka wako na wao wa kushauti katika jina la Yesu. Yale mateso ya mababu zako, maana naona kule kwenu kulikuwa kuna shida sana. Nani anaitwa Mary?
Eh?
Maria,
Maria alikuwa ni mama mkubwa.
mama mkubwa. Yuko wapi huyo ambaye alikuwa na ushirikina tu?
Amefariki.
Naona kwenye ukoo kulikuwa kuna mambo mengi sana, na nikiona pia nyuma yako bado kuna kibali cha kisasa fulani, lakini yale maroho yanakuvuta nyuma ili uweze kuishi maisha ya wale ambao walikuwa wanatafuna tumbaku, wale ambao walikuwa ni watu wa nguvu za giza giza. Lakini kuanzia leo nakuondoa kwa upako huu wa moto, nikituma muujiza wa Mungu upite hapo, na hiyo nguvu ya huyo joka, nitakamata huyo joka atoke kwenye tumbo lako, kwa sababu nasikia tumbo linauma.
Napokea.
Naingiza mkono kwenye tumbo, nachomoa huyo joka, nachomoa huyo joka. Nachomoa, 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 nachomoa. Can I prophesy? Can I prophesy? Mungu anaenda kufungua maisha yako.
Napokea.
Naona siku 1000 ya kwako mbele, 1000. Naona unakuja kuwa mtu wa nguvu sana na utakuwa mwanamke tajiri sana.
Napokea.
Siku 1000.
Napokea baba.
Siku 1000 mbele utakuja kuwa dada wa nguvu mwenye pesa.
Napokea.
Naona utakuja kuwa na gari Harrier.
Napokea.
Harrier.
Napokea kwa jina la Yesu.
Harrier.
Napokea.
Naona kuna kitu unataka moyoni na umekuwa ukitaka sana na ukichunga sana. Mungu akaniambia ichunge kwa sababu ni cha kwako.
Napokea dadi.
Naona unasema, naona hiyo kitu umekuwa msiri sana kuficha, lakini Mungu ananifunulia kwenye moyo wako. Nikaona hiyo kitu inatoka ndani yako, nikaona kitu imeandikwa Mesha. Mesha.
Napokea baba.
Mesha.
Napokea.
Mesha.
Napokea.
Unamjua?
Ndio.
Unamjua?
Ndio.
Unamwombea?
Ndio.
Naona Mungu ananiambia ni cha kwako Wachovu sana.
Kabisa nabii.
Naona Mungu anakuja kukomboa, kufanya kwa ukombozi kwenye familia.
Napokea.
Shule fulani ambayo kuna vita inatokea shule. Unaona unakuona karibu na shule. Unafanya ni karibu na shule.
Nilikuwa nafanya kazi ya upishi.
Wamekufukuza tayari.
Hapana, niliondoka tu, nilichoka visa vyao.
Visa naona karibu na shule unapigwa vita shule.
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mwanangu, hiyo unachotaka ni cha kwako.
Napokea.
Ah. Woo! Hivi nimeshakuyumika. Au ni yule ule kanisani kwenu?
Hapana.
Najua ulimwengu wa damu na nyama hawezi kuelewa kitu unachofanyika.
Ni kweli.
Baadaye atakuja kushangaa.
Amina baba.
Wewe hapo kaa tayari umeshapokea. Mungu anakuja kukunyanyua. Na ninachoona ni jeki.
Napokea baba.
Naona jeki ile ya kupandisha semitrela. Nikaona kwa nini anapandishwa kwa ugumu sana.
Napokea baba.
Nikaona mambo ni magumu, ni magumu, ni magumu. Uko kwenye hali fulani. Kwa hiyo nikaona malaika anakuja anapiga jeki na anapiga jeki kubwa ili utoke, kwa sababu kuna hali fulani ya kuchoka. Unakutana na vitu vya kuchosha. Unakutana na vitu vya kuchosha. Leo kwa sababu unaona moyo wako hauna unafiki, unampenda Mungu. Mungu akaniambia anaenda kukupandisha kutoka mahali ambapo umezoea kukaa, atakupeleka mbali katika michupa ya mfalme katika jina la Yesu. Kama sapa la dokoso baini. No, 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 no. Ngoja. Ngoja, msaidie. Ngoja. Chukua kalamu na karatasi, mpe au simu. Moja. Sijui ni kuna umri wa watu kadhaa naona. Nataka ni search.
Sati nabii.
Naona 1 1 9 6 6 1. Hiyo ni nini? Soma.
1961.
Eh? Ni ya nani hiyo namba?
1961. Ni ya mume wangu.
Ya mume wako. Andika moja. Andika moja.
Nimeandika.
Andika tena moja. Msaidie.
Nimeandika.
Andika 1 9.
Nimeandika.
Andika 8. Umeandika 8?
Nimeandika.
Umeandika 1 9
Ndio.
9 9 9. Toa hiyo 8. 1 9 9.
Nimeandika.
3.
Nimeandika.
Umeandika 3.
Ndio.
Unamkumbuka huyo mtu?
Hapana.
Umkumbuke.
Nikumbushe baba.
Nikumbushe.
Ndio.
Ukumbuke. 1992. 92, 93, 94, 94. Kuna mtu alizaliwa 94.
1974 nimezaliwa.
Sio wewe. Kuna mtu umemzaa 90, 94.
Mtoto wangu wa kwanza Samueli.
Mtoto anaitwa nani? Samuel, 94. 94 ni mtoto mwenye miaka 23, 23, 25. 94, 1994.
Ndio.
Naona anaitwa nani? Anaitwa nani jina lake?
Samueli.
Samuel. Naona kuna roho fulani. Nikauliza ni roho gani inamtesa? Akaniambia alikuwa na tabia fulani ya kulewa.
Na ni kwa siri sana. Kulewa.
Sijui baba.
Hujui. Kwa siri sana analewa, kwa siri sana. Nikaona hiyo roho ya kulewa ilipitia kwa rafiki yake anaitwa Faraja. Nikamwona huyo Faraja, kuna roho ambayo imeshuka kwenye mikono yake ikaja kwenye mikono ya Samuel. Kwa hiyo akawa kazi zake hana kwanza kazi inayoeleweka, ni mtu ambaye yupo tu kama anaotea, lakini hana kazi.
Ni kweli baba.
Hana kazi. Wanakuwa wanafanya kwa siri sana. Kwa siri sana. Kuna mtoto mwingine ambaye amezaliwa 85.
Ndio.
85. Naona watoto ambao wamepishana mwaka moja.
Ndio mtumishi. Ndio.
Kuna huyu 84, kuna mwingine hapo
94.
94 ya na 95.
Ndio.
Wako watoto wawili hapo.
Ndio.
Yaani wamepishana mwaka moja.
Ndio.
Kwani uliamua au kuamua?
Mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu. Naona kati ya hawa watoto huyu hapa ambao huyu ambaye yuko hapo kwenye 4, huyu kuna kitu ambacho inasababisha maisha yake na atasota sana kwenye maisha. Kwa hiyo kwa sababu anafanya vitu vya siri sana ambavyo watu hawajui na marafiki zake. Kwa hiyo inabidi uombe sana kwa ajili ya huyo mtoto ili kutenganisha, aidha tu kutenganisha, na baada ya muda utamwona mtoto huyu hapa kanisani.
Ndio mtumishi, hata
Atakuja kanisani, lakini kuna kitu inazuia ule mtoto, na ni kitu ambacho kilifanyika kwa siri na watu, yani marafiki zake. Na kuanzia leo natuma nguvu ya Mungu ya kwenda kufungua. Nani mwenye miaka 9? 8, 9
mtoto wangu.
atakuja kuwa mtu mkubwa sana Arusha baadaye, mtoto miaka 9.
Napokea baba, napokea. Napokea.
9. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
La baraka parasio yara. Ngoja nitasikia, tutajua tu mahali. Mungu anakufungua kwa sababu naona kuna uchawi ulitupwa.
Napokea.
Kuna uchawi ambao uliachiliwa na naona kitu fulani. Nani amewahi kuwa kichaa? Kuna kichaa pale karibu na kwenu?
Hapana.
Hayupo.
Ndio.
Nani anapata kisungusungu sana? Wewe ndio unapata kisungusungu?
Mimi. Ndio.
Unapata kisungusungu sana. Na wakati mwingine unasikia tumbo linauma.
Ndio. Sana.
Naona wakati mwingine unatapika.
Ndio.
Unatapika.
Ndio.
Unatapika.
Ndio.
Naona kitu ambacho kilifanyika na iko kitandani kwako.
Ndio.
Hiyo kitu angalia, naingia nyumbani kwako. Unaniruhusu?
Ndio.
Unaniruhusu niingie nyumbani?
Ingia baba.
Okay. Napita hapa nyumbani kwa nyumba sio kubwa sana. Nyumba sio kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Naona ninapoingia nakutana na ndoo za maji hapa. Ninapoingia mlangoni kuna ndoo ziko hapa za maji.
Ndio.
Ndoo za maji.
Ndio.
Nikapita naona kama mbona hii nyumba imebana sana. Mbona nyumba yako imebana sana?
Ndio.
Kwa nini imebana sana?
Niko katikati ya watu.
Okay. Naona ndani kuna kitu iliachiliwa kama moshi. Naona moshi wa kichawi unazunguka ndani kwenye nyumba. Na kuna saa unasikia harufu mbaya sana kwenye ile nyumba yako.
Ndio.
Kwa hiyo kinachokutesa na kuletea kisungusungu ni harufu ya kichawi ambayo ameweka huko ndani ya kusababisha upate shida ya mara kwa mara, kutaka kutapika, kuumwa tumbo, kichwa, hata na kutoa mimba.
Ndio.
Yaani mimba kuharibika, vitu kama hivyo ndio imeachiliwa pale.
Ndio. Ndio.
Nataka saa hii nikutamkie ili hiyo shida iondoke katika jina la Yesu.
Napokea.
Naona kwenye boma 1, 2, 3. Boma. Uko kwenye boma. Mko kwenye boma.
Ndio.
Naona boma ya wababa watatu.
Ndio.
Kwenye boma yenu mko wangapi? Wazee wangapi?
Wazee wanne.
Wanne.
Ndio.
Wanne wako wanne.
Ndio.
Naona watatu. Watatu. Ajani boma. Unajua naona boma kubwa kaboma, alafu kuna mwingine, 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 mwingine. Alafu nikaona kuna shida inatokea kwenye boma lenu ambayo inawapiga, inapiga mume wako.
Ndio.
Kuna uchawi fulani ambao wengine wanamchezea, wanamchezea, wanamchezea.
Ndio, mpaka amefukuzwa nyumbani.
Ameshatunuliwa nyumbani.
Ndio.
Naona mpaka vitu vyake akiokota ng'ombe, mbuzi inapotea, zinakufa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na vile wengine zipo tu hazikufi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaangalia katika ulimwengu wa roho kitu gani kimeachiliwa. Kuna kitu kimeachiliwa katika nyumba Ambayo ndio inatafuna na itatafuta, itaharibu uchumi, itaharibu afya, itaharibu kila kitu mpaka utataka nao kuja kukimbia baadaye, kwa sababu yeye atavurugwa mpaka atatoweka. Leo na wewe unataka kuja kutoweka. Na kuondolea leo hiyo shida katika jina la Yesu Kristo. Naenda mpaka nyumbani naondoa katika jina la Yesu Kristo. Nazareti. Power. Sema nitabirie. Simama Ana, mtu anaitwa Ana. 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 Nyie wakina Ana, wekeneni mkono juu, weka mkono juu ya mwenzako wote. Wote. Ana. Mbona anajiburuta huyo? Ana ambaye hajaolewa. Yaani anaonyeshwa Ana ambaye hajaolewa. Sasa wapi mic wathibitishe kama ameolewa?
Hatujaolewa kweli.
Ah ah.
Sijaolewa. Nimeolewa.
Wewe unaolewa, sogea.
Sijaolewa.
Wewe ambao umeolewa toka, sio wewe. Ana.
Sijaolewa.
Eh?
Sijaolewa.
Ah.
Bado.
Bado. Naona Ana. Hawa kina Ana. Wewe Ana, wewe Ana. Mbona kwenye mikono yako naona damu?
Saidiwe.
Mbona mbele yako naona jeneza?
Saidie mtumishi.
Nani alifariki kwani?
Ni mama yangu tu ndiye alifariki.
Umewahi kushona saluni?
Ndio.
Una saluni?
Kuna saluni nafanya.
Naona maiti. Ha? Eh?
Kuna huyo dada
Anafanya kazi kwenye saluni ya Tido ambaye mke wake juzi amefariki.
Bosi wako amefariki?
Ndio.
Super kajisho roho. Naona roho fulani ya mauti na nikaona roho fulani ambayo imekufunga usiolewe, ambayo inatembea tembea, na nimeona mwanzo nikaona miaka 32. Nani ana miaka 32? 32. 32. Kuna mtu mwenye miaka 32, kuna mtu mwenye miaka 35 kwenye familia.
Ndio.
Na naona dada fulani, naona mtu kichaa, ni kichaa au nani?
Ni dada yangu.
Ni dadako kichaa.
Ndio.
Naona mtu ambaye amechanganywa, yani kichwa chake, naona roho fulani ambaye imekupa na wewe umewekwa kama taa katika ile familia. Maana naona umetengwa. Na naona mahali ambapo umetengwa kwa ajili ya kufanya ukombozi. Lakini kaangalia kuna roho ambayo imekuja kufunika Arusha. Na hiyo roho imekufunika ili usiolewe, maana mahali ambapo utapata baraka ni mahali ambapo utaolewa. Nikaona kuna maneno mengi ambayo yanakuja kwako, mengi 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 mengi. Nikaona, ngoja niseme hiyo ya nyumbani. Niseme.
Sema mtumishi.
Niseme. Niseme.
Ndio.
Niseme.
Ndio.
Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Napokea mtumishi.
Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Napokea. Napokea.
Tido, Tido. Umesema Tido. Tido.
Ndio.
Usikubali kitu ambacho kitakuja kutokea. Kuna maneno ambayo mtaongea na huyo bosi wako ambao bado ipo. Na amesha kugusiaga, lakini usikubali. Kama unataka ukaa sawa sawa, usikubali. Umeshaelewa?
Ni kweli.
Umeshaelewa?
Nimeelewa.
Usikubaliane naye.
Sawa mtumishi.
Tulia tu mwenyewe, kuna kitu chako Mungu analeta katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono, weka mkono, weka mkono hapo kwenye mabega yake. Weka mkono kwenye mabega yake. Weka mkono. Ninaachilia nguvu ya Mungu ambayo itakuja kwa mtu anaitwa Ana. Kama wote mko akina Ana. Kwanza maisha yenu sio mazuri kabisa, wenyewe wote mnateseka kabisa, hamna hela, haujui mwelekeo utaishiaga wapi, hujui.
Ni kweli.
Nataka leo nikutafsiria hatima maisha yako. Na naachilia upako ambao utaenda kusababisha maajabu katika familia, katika nafsi yako mwenyewe. 1, 2, 3. Angalia wote, angalia wote, angalia wote. Angalia wote kabisa wanapokea hiyo nguvu. Wote wanapokea hizo nguvu. Wote wanapokea hizo nguvu. In Jesus name. Can I prophesy? Kwa Julie. Simama. Jan. Mpe mic, kimbia mic, kimbia na mic. Mpe mic. Nani?
Judy.
Julie, na wewe?
Juliana.
Juliana, na wewe? Judy, au? Ha? Judy, Judith, aha.
Janet.
Janet, aha.
Joyce.
Joyce, Juliet.
Juliet.
Wewe kule? Kimbia sana hapa kuna upako wa kufungua hawa kina JJ.
Jema.
Jema.
Janet.
Janet.
Jennifer.
Jennifer.
Juliana.
Juliana.
Janet mtoto wa dada yangu na Jennifer mdogo wangu.
Nataka mtu wa private. Fanya hivi mkono nikutabirie. Usisimame kwa ajili ya mtu. Angalia nianzie. Simama ule mic, simama pale nianzie pale. Hapo. Namba mhudumu hapo kwa sababu kuna nguvu kubwa. Na napoongea anajua anachofanya, maana ni Mungu anafanya. We dada, we mwenye kusuka hiyo nani huko pale. Yes, you. Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako kwa sababu unateseka sana.
Napokea.
Umechoka, naona nafsi yako inataka kuvunjika.
Ni kweli kabisa.
Nauliza nini namvunja huyu dada ambaye jina lake naanza J, akaniambia maisha. Niona maisha ina mgawanyiko. Akaniambia maisha ana fedha, kuna hali fulani na mume wake, yani nasuasua na hampo saa nyingine ambapo na mume wako kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu, hakuna hela. Nikaona saa nyingine unakaa kwenu, uko nyumbani kwenu, uko kwa mama yako na mume wako anakupenda sana, lakini maisha ndio yanawapiga chenga.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio mtumishi Said.
Leo hii natuma upako wa kuja kukufungua kwenye kifungo hicho cha maisha ambayo shetani amewafunga ili msiweze kufurahi. Kwa hiyo unateseka kwa sababu unakosa chakula, unakosa kodi ya nyumba, unakosa kila kitu. Leo hii naachilia upako, niangalie, niangalie, niangalie. Naachilia nguvu ya Mungu wa kuondoa hiyo hali. Mungu amekuweka kwenye familia yenu kuwa taa. Naona umening'inia namna hiyo.
Napokea nabii.
Naona wengine watakuja kuona njia kupitia wewe, wengi.
Napokea baba.
Wengi. Naona niseme nisiseme?
Sema nabii.
Niseme nisiseme?
Sema.
Mmewahi kukutana na mtu jina lake naanza J?
Hapana.
Hujawahi kukutana naye?
Hapana.
Kuna mtu ambaye Mungu atamleta ambaye anaitwa James. Na huyo mtu anaitwa James atakuja ataongea na wewe. Na wakati unamfahamu mwingine ambao umeongea naye, na wakati sasa hivi yuko kwenye kichwa chako, na kuna ahadi ambayo amekuahidi baadaye ukitoka kwenye ibada mtafute kwenye simu. Na kesho utamtafuta. Na huyo atakuwa anakuwa ana nyumba, huyo ana nyumba. Huyo ana nyumba, huyo ana gari. Huyo ana gari nyingine. Huyo kuna gari yake iliwahi kuishia garage. Lakini hujui, mimi ndio najua. Lakini unajua gari moja inaitwa Noah.
Ni kweli nabii.
Kuna ingine iliwahi kuishia garage. Ni mtu ambaye anajipenda, ni mtu mzuri sana. Na ni rafiki yako na una mpango naye. Lakini kuna mwingine atatokea na kupa tahadhari ambaye anaitwa James. Huyo James atakapokuja usimkubali.
Ah, nabii.
Kwa sababu naona anauza magunia ya sijui na matumbaku. Naona anahangaika na vitu ambavyo havieleweki. Huyo kwako huyo. Omba kama nilivyokuwa naomba, kuna dada mmoja alikuwa anaomba hapo. Muombe kwa sababu naona wewe kuna kitu unatarajia amekuambia, kuna kitu kizuri amekuambia. Na wewe unataka itokee, lakini haiwezi kutokea. Utashangaa inajifutafuta kwa sababu huna maombi sana. Na manga. Anaishi na manga.
Ndio nabii, yani anafanya kazi Usalama wa Taifa.
Salama Taifa.
Yeah.
Ananoa anaenda wapi na manga?
Anang'oa zinaenda na manga anatoka Arusha.
Okay.
Muombe. Kile anachokuahidi anakuahidi. Omba ili uweze kutokea, kwa sababu naona kuna ucheleweshaji, kwa sababu sio mwana maombi zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa unaweka mkono hapo kuomba kuomba kuomba, inaweza ikatokea mwaka kesho ukapata kile ambacho amekuahidi utakipata, ukapata. Lakini kuna kitu Mungu ananiambia, mwambie huyu dada,
Ndio, ndio.
nikwambie ulikuwa unataka kununulia gari.
Yes, aliniahidi kwamba mwezi huu.
Sasa akaniambia kwa nini asifungue biashara nzuri kubwa? Roho yangu nikaona roho yake anasema mimi napenda ku drive. Lakini kikubwa kizuri ambaye naona ungefanya biashara kubwa nzuri. Naachilia upako wa kwenda kutimiza ndoto zako. Pokea upako tayari. Tayari.
Prophesy, Daddy.
Tayari, piga kelele. Tayari, piga kelele. Mungu anakuja kukufanya mtu mkubwa sana baadaye.
Napokea.
Naangalia mbele yako nikaona miaka, nikaona siku, nikaja kwenye siku, nikaona siku 700.
Napokea.
Nikaona ndani ya hizo siku 700 umeanza kupata jina.
Napokea. Napokea.
Nikauliza hilo jina la nini? Baraka. My God. Haipingiki. Mwinue. Kuna nguvu za giza ambayo ilikuwa inataka kuchezea ufahamu, na nikaona neema na nikaona glory.
Ni kweli, glory.
Glory.
Ndio.
Nikaona naangalia wale watoto, nikawa naangalia walikuja wakawa wanashika katika ulimwengu wa roho, wakatuma kitu panya, panya. Panya akaja akakwangua kichwa, mkashtuka.
Ni kweli.
Lakini Mungu ananiambia huyo panya alikufa, alipokula lile nywele alienda alikufa. Kwa hiyo hajafikisha kwa mganga wake. Kuanzia leo naona kuna roho fulani ya mafanikio ambayo inakuja ikaanza kujisokota hapa kichwani. Nikaona inachora, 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 inajifiringisha. Ikaja, ikaja, ikaja mpaka ilipokuja shingoni nikaona imekuwa kama taji. Inaitwa nini? Chukua nywele moja, wanasema lazima tumkwamishe. Lakini ghafla nikaangalia, nikaona malaika mkali mwenye macho makali anakaza uso kwako. Anasema utafika, anasema utaenda, anasema utaenda kabla. Hey! Can I prophesy?
Prophesy, prophesy, Daddy.
Dada, Mungu amekupa maisha ya kushinda.
Napokea.
Nimefuatilia maisha yako nikaangalia 1, 2, 3, 4, 5, 10, kama miaka 100. Nikaona hakuna kitakacho kushinda, hakuna kitakacho kushinda kwenye maisha. Nenda, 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 nenda. Oh my God.
Mabosika.
Ah?
Baba nitabirie.
Oh.
Airi bobo sikiri makoria manda.
Leo nakwambia huo udhaifu kwenye familia ndio mlango wa muujiza leo umetokea.
Oh, napokea baba, napokea, napokea.
Mungu ananionyesha kiu kubwa, unayo kiu kubwa.
Napokea baba, napokea, napokea.
Nikaona kiu gani? Kwanza nikaona unaomba kwa ajili ya huduma, alafu ulikuwa unaomba kwa ajili ya mume wako.
Kweli baba, napokea baba, baba.
Nikaona unampenda mume wako, unamwombea.
Sana baba.
Nikaona mume wako anazunguka zunguka, akasema sitaki mume wangu azunguke, sitaki mume wangu azunguke.
Nachukia sana baba.
Nikaona anazunguka anasema sitaki, sitaki, sitaki azunguke. Nikaona kuna sehemu unamwombea, unamwombea aende.
Oh baba.
Wakati unamwombea nikaona kitu imekuja. Ile kitu ikaja kama mkono. Nilipoona ni mkono, sijui ni mkono, maana ni mkono kama wa dhahabu. Ikaja nikaona mume wangu amechotwa bila kujitambua. Nikaona anabebwa, anampeleka wapi? Huyo anampeleka, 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 anampeleka.
Napokea baba, napokea, napokea, napokea.
Nikaona amedondoshwa kwenye kampuni.
Napokea baba. Ai robo sikiri makoria manda. Robo koria basiki. Tabiri baba, tabiri mliri makoria mando robo siki.
Akaniambia huyu hapa nitampa kuchagua kuendesha basi kubwa, ile basi la kwenda Dodoma.
Oh, robo shaka. Robo koria manda robo saya bashanda makoria masaka.
Na akaniambia
Oh, robo sikiri makoria mando robo saka.
nitampa gari kubwa Scania, same trailer.
Napokea, napokea baba. Pokea, napokea.
Nikaona amejaza, nikaona leseni yake sana sana analinga na leseni.
Ribobo koria manda rabasaka. Oh baba.
Yaani naona kitu analinga nayo ni leseni ya kuendesha.
Oh ribobo sikiri makoria manda.
Amejaza, amejaza, amejaza. Naona hapa amejazwa magari madogo, hapa imejazwa magari, hapa imejazwa trekta, hapa trekta, mabasi amejazwa.
Oh. Ni kweli baba amejaziwa mpaka mabasi makubwa anaendesha.
Naona leseni yake naisoma, imejazwa kila kitu.
Oh, ribobo sikiri makoria manda.
Mungu anaenda kumpa kabla ya mwaka kuisha.
Napokea
Majibu yake anayo mtu ambaye anamfahamu. Utapata majibu.
Napokea baba.
Kuna mtu ambaye anakuja, ambaye anafahamiana naye, ambaye Mungu ataenda kumshurutisha kuanzia leo.
Napokea, napokea baba, napokea baba.
Atampeleka, atampeleka.
Napokea baba, napokea baba.
Maana nimeshaona mkono wa Mungu umemnyanyua.
Napokea, napokea baba.
Naona anabebwa.
Napokea.
Naona anabebwa.
Napokea.
Lakini bado hajakutana na yule bwana, lakini atakutana naye, kila kitu kitakuwa tayari.
Napokea.
Sola katobado.
Oh, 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 oh.
Hey ha ha.
Oh, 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 oh.
Rababababa. Mungu ameshatenda.
Mungu wangu.
Mungu ameshatenda.
Oh, Mungu wangu.
Mungu ameshatenda.
Ya. Baba na
Dada, naona malaika ambao umepewa. Huyu malaika amekushika mkono.
Baba.
Amekushika mkono, anatembea na wewe. Huyu malaika anaenda na wewe.
Pokea.
Kuna nyumba, kwenye nyumba yako mimi sijawahi kufika, lakini naenda leo.
Riboboshaka
Nimeingia kwenye nyumba yako. Wakati naingia kwenye nyumba yako, kuna nyumba iko hapa. Nyumba kubwa kubwa.
Baba.
Nikaja nyuma yake kuna nyumba zimejengwa. Kuna rumu za kupangisha.
Ndiyo kweli baba, ni kweli.
Nikaona pale wakati ya kutokea kuna rumu za kupangisha.
Ndiyo.
Nikaona rumu namba 1 kuna uchawi hapo mlangoni.
Oh baba.
Kuna mtu ambaye alikuwa amepangisha akaachia uchawi pale.
Oh riboshaka baba mana.
Ana nuna dabado paradede boso ya kadaba. Kuna mtu ambaye amewahi kusali kwa kanisa fulani inaitwa Victory, ambaye alikuwa amepangisha kwenye nyumba yako.
Tabiri baba. Oh.
Nikwambie leo.
Tabiri baba. Tachi nabii.
Ameshamjua.
Oh, oh.
Umeshamjua? Umeshamjua?
Sijamjua vizuri mwanamke.
Ale manuzo dedeke baduzo le.
Kumbusha baba. Oh baba nikumbushe.
Ah. Can I prophesy?
Oh. Profesa nabii.
Can I prophesy?
Profesa.
Mungu anaenda leo, utaenda kukumbuka na utamkumbuka ni muda mrefu, na ameachia vitu fulani pale, na ameachia kitu ambayo ilikuwa imeandikwa na ilikuwa imeandikwa na ikaenda ikachapishwa ikachimbiwa pale chini.
Oh. Baba. Oh Yesu. Saidie Yesu, nisaidie Mungu.
Angalia kwenye hizi choo, kuna choo za nje hapa. Hizi hapa mbili.
Ndiyo baba.
Hizi hapa mbili.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna mti, kuna kitu kama miti hapo.
Ndiyo. Kuna mti lakini tumeukata kwa sasa hivi.
Huyo yes hapo. Kuna sehemu ambayo alikuwa anamwaga mwaga kama machafu hapo.
Ndiyo baba, karibu na choo.
Na karibu na chooni.
Ndiyo.
Naona karibu na hapo mnapomwaga uchafu, karibu na hiyo miti kuna kitu kingine ilichimbiwa.
Oh baba nisaidie. Nisaidie baba, ondoa hiyo kitu. Ondoa baba, nisaidie.
Nguvu za giza yaondoke, yaondoke.
Hallelujah.
Oh Yesu.
Kuanzia leo nimekupa malaika watembea na wewe.
Oh, napokea baba.
Huyu malaika ataenda kukutanisha mume wako na yule mtu rafiki yake.
Napokea baba. Napokea.
Kabla mwaka hajaisha atapata majibu ya kazi.
Napokea baba, napokea.